Qawluhu haqq ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia tumuombe na ametukua ahadi atatujibu. Katika ulimwengu huu tulionao tuna matatizo mengi, tuna maradhi mengi, tuna shida kadha wa kadha, tuna ufakiri, tuna ndaa. Alhasil, kuna mashida tabaqan an tabaq yamepandana, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu awajazi kheri wanazuoni wetu ambao watueleza dawa ya kuyatatua matatizo kama haya. Ukiangalia kwenye TV, kwenye mawhatsapp, kwenye maintaneti, kwenye obaki sairi la alam, watupa madua mbalimbali kwamba tuzilete, watupa Qur'ani mbalimbali, soma hivi utapata hivi, ukisoma hivi utapata hivi, ukifita hivi utapata hivi. Alhamdulillah, watueleza vizuri sana, lakini kuna kosa la hawa wanazuoni ambalo hulifanya, ambalo hawajazingatia. Kosa lenyewe, huwezi kumpa mtu dawa bila kumwekea sharti ya kuitumia ile dawa au kumwekea miko ile dawa. Daktari ukienda kwake ukimshtakia nina malaria, atakwambia dawa ndio hii na hini na hini, tumia wakati kadha na kadha na kadha, na usitumie kitu fulani na kitu fulani usitumie. Sasa taban, ukikosa kusikiza maneno ya yule daktari anapokuagizia, hutapona, utakula zile dawa, maradhi yatabaki pale pale. Hii ndiyo mfano wa dua. Dua si mujarabu kunua mikono kana ya Rabbi nipa mimi kadhaa kadhaa kadhaa, atakupa. Kuna miko yake, kuna na sharti zake. Sasa wanazuoni hawatuambii, atuambie wewe kuleta istighfari mara 100 utapungukiwa kwenye riziki, ukiswala Mtume mara 100 utapata kadhaa, ukisoma Yasin utapata kadhaa, ukileta uradi kadhaa utapata kadhaa. Kwanza mueleze zile shuruti za kuisoma ile Yasin, mweleze shuruti za ile salatu ala nabii, mweleze ile miko inayotakikanwa awe nayo kabla hajafanya zile. Mtume salawatullah salamu alayhi atuambia, rubba rajulin ash'ath aghbar yutilu safar yamuddu yadayhi ya rab ya rab fa anna yustajabu lahu da'wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Mtume atuonyesha kwamba si matezo kuomba dua mpaka utekeleze sharti zake. Akatwambia henda akapatikana mtu ash'af, mchafu, akhbar, ana vumbi, yutilu safar, safari ndefu. Hii ni kinaya kwamba ule mtu atakasikitikiwe, akiomba apewe. Hali zote hizo atakazokuwa nazo, Mtume asema huinua mikono yake miwili akamwambia, ya Rabbi, nipa na mimi kadhaa, nipa na mimi kadhaa, nipa na mimi kadhaa. Mtume atuambia fa anna yustajabu lahu da'wa, vipi atajibiwa dua yake? Mat'amu haram, chakula chake ni cha haramu, wa mashrabu haram, maji yanayokunywa, vitu anazokunywa za haramu, malbasu haramu, nguo zake za haramu, mpaka maskani yake ya haramu, wa ghudhiya bil haram. Alipozaliwa na wazee wake wawili, kule kufunguliwa kile kinywa chake, amefunguliwa kwa kitu cha haramu. Vipi atajibiwa dua mtu kama huyo? Hapa Mtume atuonyesha na atupa irshad kwamba Usijaribu kumwomba Mungu bila kujichengeza wewe mwenyewe kwanza. Ukitaka kumwomba Mungu, iangalie umekula nini wewe. Umekula halali, ahlan wa sahlan. Unapoketi pa halali, nguo ulizovaa za halali, matumizi yako ya vinywaji vyako vya halali, hapo ndiyo kisha uinue mikono umuombe Mungu. Kwa sababu ikiwa hizi zote ni za haramu, utapoteza wakati wako, hutapata lolote katika ulitakalo. Kwa sababu hii, mtu akitaka kumwomba Mungu kuna shuruti zimewekwa ya kujibiwa dua yako. Sharti ya kwanza ambayo ni ahamu na ndio msingi mkubwa ni mtu kula halali. Sharti ya pili ni kuwa havami na maasia, hafanyi maasia. Lakini wewe wamwambia Mungu, nipanami gari, nipanami afya, nipanami mimi nyumba. Wewe asubuhi enda kumnyang'anya yule, wenda kumpiga dharba yule, wamtukana yule, wamsengenya yule, wanena urongo. Mungu atakujibu wapi dua yako? Mswali Mtume mara milioni, hakuna chochote utakachopata. Soma Qurani zote za ulimwenguni, madamu chakula zako ni za haramu, umevama katika maasia, basi wewe huna utakapojibiwa dua. Lazima tuangalie zile ahamu shurut za dua. Tumesema ni mtu hapakani na maasia, mtu alihalali, kisha umsalie Mtume mwanzo wa dua yako na mwisho wa dua yako. Hizi ndizo nguzo tatu kubwa katika dua. Ukizikamilisha hizi tatu, basi insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Yale mambo ya kuinuka sana ni ya usiku, akhir ya salati, saati ya juma, au zile ni zenye kukusaidia kidogo kidogo, lakini hazikuziwilii dua yako kutokubaliwa. Dua haikubaliwi ikiwa wewe hula haramu. Dua haikubaliwi ikiwa umeshikamana na maasia. Dua haikubaliwi ikiwa wewe humsali Mtume katika dua yako. Hizi ndizo zitu zataka tuwaambie wanazuoni wetu na mahatibu wetu katika maredio, katika ma TV, katika ma internet. Basi mwambie mtu dua peke yake, amwambie zile shuruti kwanza. Bana, twakupa ukiwa na matatizo yako, taka una shida, bana, soma Yasin mara kadhaa. Lakini kabla hujasoma Yasin, hakikisha umekula chakula aina gani wewe. Kabla hujasoma Yasin, iangalie hukushikamana na maasi yoyote, ndiyo. Kisha umwambie na kuanza dua yako, mswalie Mtume mwanzo na mwisho. Basi angalie dua ile atakapoiomba moja kwa moja itakubaliwa. Lakini kumwambia mtu soma Yasin utapata kadhaa, istighfar utapata kadhaa, mswalie Mtume utapata kadhaa, haya maneno kupoteza na wakati. Kwanza zieleze zile shuruti. Akisha kutekeleza shuruti, mwambie soma Yasin, swali ya Mtume, leta istighfar, utapata. Kisha umwombe Mungu, utapata ulitakalo. Kwa hapo taban atalipata. Hizi ndizo shuruti ambazo muhimu zinazotakikana katika kuomba Mungu. Tusione kwamba sisi tuomba Mungu hatujibu, makosa ni yetu. Watu ona kunuti zimejaa, lakini hakuna chochote kinachokuwa, kwa sababu za kula zetu ni za haramu, kwa sababu twavama katika madhambi saa zote, kwa sababu hatutaki kumswalia Mtume katika zile dua zetu. Kwa hivyo hakuna dua itakayojibiwa. Lazima tujirakibishe, tuwe tutahadhari na haramu, tutahadhari na madhambi, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatujibu dua zetu. Wa machache, wal afwa minkum.